Na maeneo yawezekana kabisa katika kipindi fulani cha mwaka mchana unakuwa ni mrefu zaidi kuliko usiku. Mchana una masaa 14, 15 na maeneo mengine ni zaidi ya muda huo. Hili kuna namna wanazuoni walivyolielezea, lakini msingi wa swali sasa, mtu anahama unapofika mwezi wa Ramadhani ukaingia katika msimu kama huo ambapo sasa kwao mchana umekuwa ni mrefu zaidi, mchana umekuwa zaidi kuliko usiku, na akahisi kwamba hawezi kufunga kwa hayo masaa 14, 15, anahamia sehemu nyingine ambayo inawezekana sasa mchana wao ni masaa 11, 12. Nafikiri kama nimekuelewa vizuri, msingi wa swali lako uko hapo. Kuhama sehemu moja ambapo anahisi saumu itakuwa ni nzito, mchana ni mrefu kuliko usiku, akahamia sehemu nyingine ambayo kuna afadhali, mchana wake si mrefu zaidi. Kama nimekuelewa vizuri swali lako leo nakusudia hivyo, sheria haimkatazi mtu. Haimkatazi kutafuta kwenye wepesi zaidi. Maana kama hana uwezo wa kufunga hayo masaa 15, 16, lakini anayo fursa na wasaa wa kuhamia sehemu nyingine akafunga kwa hayo masaa machache na saumu kwake isimletee tabu, anaruhusiwa kufanya hivyo. Na swali la pili ilikuwa ni kafara kwa mtu ambaye amekutana na mkewe mchana wa Ramadhani. Hiyo miezi miwili mfululizo. Ya kwanza kashindwa kuacha huru mtumwa, la pili sasa ndio la kufunga miezi miwili mfululizo. Kama nimekuelewa vizuri swali lako, je, anaanza siku ya pili bado yuko ndani ya Ramadhani? Sasa huwezi kulipa Ramadhani ndani ya Ramadhani. Mpaka Ramadhani iishe ndio anaanza hayo malipo ya hiyo kafara. Miezi miwili mfululizo kama kuacha huru mtumwa au kufunga miezi miwili mfululizo. Hasa ya kufunga miezi miwili mfululizo ni baada ya kumalizika Ramadhani. Nafikiri imeeleweka.
Yote majibu.
Kama usemi mawili.
Bado yale kuna moja Sheikh Qahtwan. Kuna la Sheikh Salam pale. Ananiuliza mtu anaitwa Nasaha.
Kuna mtu anapewa, kuna mtu hafungi, anapewa nasaha za kufunga na hafungi kwa jeuri tu. Ushauri wangu usiache kumpa nasaha wala usimkatie tamaa mtu. Kuna watu wamenasihiwa kwa muda mrefu tu, siku anakuja kubadilika wala huwezi kuamini. Na mfano mzuri, kuna watu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alitamani sana kusilimu.
Alitamani sana babake mdogo asilimu, Abu Talib. Lakini hakusilimu. Mpaka dakika za mwisho Mtume anampa nasaha, tamka tu shahada nipate nafasi ya kukuombea siku ya Kiyama. Hakusilimu. Lakini kuna mtu alikuwa kusilimu wala Mtume hakutarajia.
Alimuua Hamza. Hakutarajiwa kwamba atasilimu. Kwa hiyo nasaha zangu kwangu usimkatie tamaa. Badilisha tu namna ya kumpa hizo nasaha. Nasaha unaweza kumpa kwa lugha ya kumtamanisha kwamba atakayefunga fadhila za funga kuna 1 2 3 utalipwa nini? Lakini unaweza kumpa ikishindikana, unaweza kumpa katika lugha pia ya kuogofya. Asiyefunga hasara yake ni ipi? Kwa hiyo hata wewe mtoaji wa nasaha badilisha namna ya kumfikishia. Wakati mwingine inawezekana sisi tunakosea, sisi ambao tunafikisha. Wewe usali shauri yako motoni tu. Ufunge motoni tu. Usiache kumpa nasaha, lakini badilisha pia vile vile mfumo wa utoaji wa nasaha. Mtamanishe kwa kumwambia malipo ya saumu, fadhila za saumu, ikishindikana hiyo mwelezee kinyume chake, asiyefunga atapata nini na ataadhibiwa na Mwenyezi Mungu.
Tuhamie kwenye swala la masalafu wa zama hizi na zile ambazo Sheikh Qahtwan alikuwa akizieleza hapa, na hii swali la masheikh wawili.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Swali la Sheikh wangu Sheikh Abdul Salam. Swali moja zito sana na inawezekana hii maudhui ya kuzungumzia salafu saleh, wanawazuoni wanapozungumzia mara nyingi sana wanasema waliotangulia ni salaf, hata bibi zetu baba zetu ni salaf, maadamu wakiwa ni wema basi wanahesabika ni salaf, kwa sababu kuitwa salaf maana yake wewe kuna kiumbe akutangulia, akikutangulia kwenye wema maana yake ni salafu saleh. Swali likaja, hawa tuliokuwa nao sasa hivi ambao wamejipa majina hayo, je, hawa ndio au sio? Kwa sababu hatukuwatolea mifano kabisa. Ili swali ni zuri na nilikuwa naongea na Sheikh wangu hapa Sheikh Hassan, tulijibu kwa pamoja, mimi nitajibu nusu nusu, nitamwachia yeye. Najibu ifuatavyo. Usalafi huu wa zama zetu za leo umekuwa kama ni kikundi fulani, kwa sababu hata mimi siwezi kuwa salafi mpaka kuna watu waniingize, bali naogopa kusema kama ni ubatizo fulani hivi. Kweli siwezi kuwa salafi mpaka kuna watu waniingize mimi kwamba Salim Qahtani kuanzia leo ni salafi. Kwa hiyo hawa wanatoa vyeti hivi, inaonekana kwamba kama kuna kikundi fulani kimejipa hili jina, na ndio maana tukawa tukitaja salaf basi tukakimbia kuweza kuwazungumzia hawa. Jana nilikuwa naongea na Sheikh wangu Sheikh Shams, kwamba kule Tanga nimeanzisha kipindi sasa nimefahamu, na ilikuwa sasa ni utata ambao umeingia mpaka maamuma hawajui washike wapi, kwa sababu ya vurugu hizi ambazo zimetokea na makundi ambayo yamejipa majina kama haya. Kwa maana hiyo, ninapozungumzia as-salafu salih, kiukweli siwakusudia hawa. Mimi naomba Hii nusu nyingine ya uchokozi nimwachie Sheikh Hassan. Jazakallahu khair.
Mashaallah. Nafikiri jibu la Sheikh Qahtani, Allah mjaze kila la khairi, amhifadhi, ambariki, limejitosheleza kabisa. Nilikuwa namwangalia Sheikh Abdisalam, alikuwa anaendelea kutingisha kichwa akiashiria kwamba kile alichokuwa anakitaraji amekipata. Kwa hiyo nahofia nikiongeza hapa naweza nikabananga, lakini cha msingi hii ni katika misamiati ambayo ni sahihi kutumika na Ahlus Sunna wal Jamaa umuman. Wanaitwa kwa jina hilo la salaf, lakini wanaitwa Ahlus Sunna wal Jamaa,
Wanaitwa ahlul athar, wanaitwa ahlul hadithi. Sasa ubaya unakuja pale ikitokea mtu akalibaka hili jina
kuona kwamba ni la kwake na wengine hawana haki. Hii hakika inakuwa sio sawa. Lakini pia cha msingi, yani al-ibra bil haqa'iq la bil musammayat, mazingatio ni kwenye uhalisia wa kitu, sio majina. Inawezekana mtu kajipa jina zuri na wewe ni mchafu, na inawezekana jina lako likaonekana halina maana kwa watu na wewe ni msafi mbele ya Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo watu tusitengane kwa majina tu, tuangalie uhakika wa kitu. Mimi ambaye unaniona sie na wewe unajiona ndiye, tunatofautiana kwenye mizani ya sheria. Yamkini mimi nikawa bora kwa dhahiri ya hali, wallahu aalam, kuliko wewe. Kwa turudi katika uhalisia wetu. Lengo kubwa mwisho wa siku ni kufuata kitabu cha Allah na sunna za Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wala tusihuriki na haya majina. Lakini cha msingi yote hii ni misamiati inayotumika kuwatambulisha Ahlus Sunna wal Jamaa, wallahu aalam. Naam, shukran sana. Kuna maswali mawili kutoka kwa kina mama kule kwa wanawake. Sheikh Chamila utaendelea nayo inshallah.
Na swali la kwanza ilikuwa ni zakatul fitri kwa kutolewa kwa sio kwa Waislamu. Inawezekana
Moja kati au baadhi ya watu ambao wapo chini yako wanakutegemea si Waislamu. Je,
Alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, baada ya kumsifu Allah na kumtakia rahma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna yale ambayo tunayafanya tu ni ya maksudi, lakini mwanadamu